Miji mitano, viwanja sita katika nchi ya maziwa na asali inayopatikana magharibi mwa bara la Afrika. Ni nchi yenye eneo la takriban kilomita za mraba 475,000 hivi, huku ndani yake kukiwa na mambo kadha wa kadha yanayoweza kustaajabisha moyo wako. Mbuga za wanyama, mito mikubwa, mabonde, milima pamoja na bahari, mji mkuu wake ukiwa ni Yaounde, huku jiji la kibiashara likiwa ni Douala. Cameroon ndiyo nyumbani kwa soka la Afrika kwa mwaka huu wa 2022. Makala hii imejaribu kuangazia michuano hii inayokwenda kuanza hivi leo kule nchini Cameroon, mahala ilipotoka, ilipo na inapoelekea. Mimi ni Francis Fizzo. Ni michuano iliyobeba historia kubwa katika ukombozi wa bara la Afrika, na kwa mara ya kwanza ilifanyika mnamo mwaka 1957 kule Khartoum nchini Sudan. Nchi nne zikiadhimia kushiriki, lakini moja ikianguliwa kutokana na kukinzana na dhana kuu ya michuano husika. Ndiyo, hii ni African Cup of Nations, na mwaka huu tutaishuhudia moja kwa moja kutoka kule Cameroon. Tafiti mbalimbali zinasema kuwa lengo kuu la kuanzishwa kwa michuano hii lilikuwa ni kuunganisha watu katika harakati za kulikomboa bara zima la Afrika kutoka kwenye mikono katili ya tawala za kikoloni. Wakiwa ni mabingwa wa michuano ya mwaka 1957, lakini vile vile wakiwa na jumla ya mataji 7 ya michuano hii. Misri ndio taifa lililofanikiwa zaidi katika historia ya michuano ya mataifa huru barani Afrika. Idadi ya timu shiriki iliendelea kuongezeka kwa kadri muda ulivyokuwa ukisogea, na ilipofika mnamo mwaka 1998 ndiyo rasmi ulianza kutumika muundo wa timu 16 ambazo zilikuwa zikigawanywa katika makundi manne. Uwanja wa Agosti 4 mwaka 1983 ulioko kule Ouagadougou nchini Burkina Faso uliishuhudia Misri ikiibuka wababe baada ya kuwafunga mabingwa mwaka 1996 Afrika ya Kusini kwa jumla ya magoli 2-0. Kwenye miaka ya 2000 mpaka 2010 michuano hii ilipata kushuhudia utawala wa timu mbili pekee. The Indomitable Lions Cameroon waliweza kutoa taji hili mara mbili mwaka 2000 na mwaka 2002, huku The Pharaohs kutoka kule Misri wakitwaa taji hili mara tatu 2006, 2008 na 2010. Tunisia wao walitwaa taji hili mara moja mwaka 2004 wakati michuano hii ilipofanyika nchini kwao. Mnamo mwaka 2017 yalitoka mapendekezo ya kuhamishia michuano hii mpaka katika kipindi cha majira ya joto cha mwezi Juni. Pendekezo lingine lilikuwa ni kuongeza idadi ya timu kutoka 16 zilizokuwa hapo awali mpaka 24 ambazo tunazo mpaka hivi leo. Na swala hili alikuchukua muda sana basi. Mnamo mwaka 2019 African Cup of Nations ikahusisha mataifa 24 yaliyokuwa yakigombania kikombe kimoja kule Cairo nchini Misri. Hakika hii ni michuano inayotambulisha asili yetu, ni michuano inayoonyesha uwezo wetu kama bara na kutuheshimisha kwa watu wengine. Na mwaka huu ni Cameroon ndiyo iliyopewa dhamana ya kuwa mwenyeji wetu. Kutoka kusini, mashariki, magharibi mpaka kaskazini mwa bara hili, tunasema hivi: Cameroon ndiyo nyumbani kwa soka la Afrika kwa mwaka 2022.